Makavazi Kuu ya Kitaifa nchini yameanzisha mpango wa kipekee wa kuweka kumbukumbu na kunakili maarifa asilia kidijitali yakiwa na lengo la kuhifadhi data kuhusu utamaduni, vyanzo vya chakula na bidhaa asilia zinazofifia polepole. Martin Macharia na mseto wa taarifa za kaunti.
Katika warsha iliyohusisha mashirika ya serikali na watafiti katika kaunti ya Machakos, mkurugenzi mkuu wa Makavazi ya Kitaifa Kenya Profesa Mary Gikungu alieleza kuwa mradi wa kuweka kumbukumbu na kunakili maarifa asilia ya kidijitali umeendelezwa katika kaunti 9 zikihifadhi rasilimali zao za kiasili kwa njia ya kidijitali. Lengo kuu ni kuhifadhi data kuhusu utamaduni, vyanzo vya chakula na bidhaa asilia zinazofifia polepole.
This particular project aims to document the indigenous knowledge in all our counties, 47, together with all the collaborating institutions, have been able to digitize indigenous knowledge in 9 counties.
Ni mradi ambao unalenga kunakili na kuhifadhi maarifa yetu ya kale, na baada ya hiyo kuongezea dhamana, ndiposa tuanze kuunda bidhaa jinsi na kuuza kwa soko.
Kwingineko, mbunge wa Gem Elisha Odhiambo ametoa shilingi milioni 1.2 kufadhili masomo ya wanafunzi 35 wenye vipawa na wasiojiweza kutoka jimbo lake. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa masomo ya Gem wa mwaka 2024 huko Mutumbu, mbunge huyo alifichua kuwa kila mmoja wa wanafunzi 35 waliofanya vizuri na kupata alama 360 na zaidi katika mtihani wa KCPE mwaka jana amepewa shilingi 35,000.
This morning I've had the opportunity to give about 35 students who are fully sponsored. Fully sponsored mean each and every student we pay 35,000 shillings. We choose the brightest of Gem. This year alone, we decided any student above 360 marks coming from poor family, we are going to give full sponsorship.
Wakati huo huo, mbunge wa Matungulu Stephen Mulei amemtaka waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kuharakisha kutolewa kwa fedha za maendeleo ya maeneo bunge kwa majimbo, akisema wanafunzi wengi wasiojiweza wanategemea basari ili kufadhili elimu yao. Haya yanajiri huku wanafunzi waliokabiliwa na mateso wakikosa kurejea shuleni.
Appended our signatures to request the Speaker of National Assembly to recall the House, the National Assembly, so that we can discuss the issue of disbursement of NGCDF money for members of the public and members of Parliament to be able to get back to the constituencies and assist parents who are suffering under severe economic times. We're going to relent this war. And I want to urge Professor Ndung'u and the Treasury, you either give us good news or we impeach you.
Hatimaye wananchi wa jimbo la Isiolo Kusini wananufaika na mradi wa maendeleo wa Metri Integrated unaotoa mbuzi wa maziwa kwa vikundi vya jamii, lengo likiwa ni kukomesha utapiamlo wa watoto, kukuza na kuendeleza kilimo kinachostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, vikundi viwili kutoka maeneo ya Kina tayari vimepokea mbuzi 18 wa maziwa na mafunzo kuhusu jinsi ya ufugaji bora.
Tuko hapa kusaidia hii kundi mbili ambayo wamepewa dairy goats kwa mafunzo zaidi vile ambavyo watakaa na hizi dairy goats tumewapea mafunzo ya vile watalisha, vile wataweka.
Kama kikundi leo tumefaidika na tunashukuru, na tunaona hii miradi ni miradi ambayo itatupeleka mbele na itaweza kusaidia wakazi wa hapa kwa kupunguza mambo ya malnutrition.
Martin Macharia, Look Up TV.